أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Jazakumullah khair. Qari wetu ameona tusomee matayassar, na sasa ni wakati wa shekhe wetu Sheikh Jamaludin Uthman kutoka jijini Nairobi. Ni moja katika maimamu wa ule msikiti mkubwa kabisa. Naomba tukae kimya tusikilize muhadhara, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atulipe kwa muda wote ambao tumeketi katika nyumba yake na kusikiliza maneno yake. Sheikh Jamal, ahlan wa sahlan bik, karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wapendwa waumini, na wasalimia tena kwa mara nyingine kwa salamu ya watu wa peponi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi kwa neema ya Uislamu na kwa neema ya ndugu katika Uislamu. Leo siko kwetu, bali niko katika nchi ya jirani ya Tanzania, na Watanzania wamenifungulia nyoyo zao kabla hawajanifungulia mipaka yao. Allah subhanahu wa ta'ala walipe kwa wema waliotu na namna walivyotupokea, wakiongozwa na Sheikh Nurdin Kishki, ni ndugu yangu mkubwa wangu na ni ndugu aliyotutangulia katika da'wa, naye Allah namwombea amtakabalie amali zake na amfishe katika njia hii. Kando na hayo, ningependa kuwashukuru mandugu zangu katika msikiti wa Masjid al-Haq Kinondoni, sio Kinonda? Naam, Masjid al-Haq
Kionga,
Kionga. Basi nishakosea, mtanisamehe.
wilaya Kinondoni.
Wilaya ya Kinondoni, sio Kionga. Masjid al-Haq hiyo Kinondoni na Kionga ni ngumu kwangu, lakini Masjid al-Haq ni wepesi kwangu. Msikiti ambao nimefurahishwa nilipokuja hapa kuambiwa kwamba msikiti huu unavyopendeza namna hii hawakupata mchango kutoka nje, wao wenyewe wamechangisha 500, 1000 wakafikisha pale ilipo hapa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala wabariki wote waliochangia katika msikiti huu. Allah ajalie katika mizani hasanati yao. Na nawapatia bishara ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam asema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote ambaye atakayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba, msikiti hapa duniani, na Allah atamjengea nyumba katika pepo. Naomba Allah wajengee nyumba zenu katika pepo inshallah, na watakabalia amali hii tukufu. Bila kuchukua muda, maudhu ambayo niliyoandalia, nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki. Kwa nini maudhui hii? Kwa sababu riziki ndio imetushughulisha, na watu wanaporauka asubuhi wengi huenda kutafuta riziki, na watoto huraushwa asubuhi wajiende wakasome ili wapate sababu ya kupata riziki. Kwa nini watoto tuwapeleka shule? Ili wapate elimu. Kwa nini wapate elimu? Ili wapate ujuzi. Kwa nini wapate ujuzi? Ili waweze kupata riziki baadaye. Kwa hivyo hata watoto wakiraushwa asubuhi, lengo kuu ni waweze kupata riziki kesho baadaye. Tuwapatie silaha ambazo zitakazowafaa waweze kupambana na mitihani ya kidunia ili waweze kuchuma riziki katika dunia hii. Ikhwani fillah, maudhui hii ni muhimu na nikaonelea niweze kukusanya baadhi ya nasaha kutoka moyoni mwangu ili itusahalishie pindi tunapotafuta riziki. Kwa yeyote anayetafuta riziki au anayetafuta riziki, jambo la kwanza afahamu ya kwamba riziki iko katika mikono ya Allah, na yule ambaye hafahamu nukta hii atapata matatizo na atakuwa ni mwenye kufanya makosa katika maisha yake pindi anapotafuta riziki. Lakini nukta hii mtu akifahamu ataepukana na shari nyingi, atakuwa hadanganywi na wapiga ramli na wenye kufanya sihri na uchawi na wenye kuroga. Wakiwambia njoo nitakupatia sababu ya kuongeza riziki yako, amwambia we ni mwongo, mimi najua mwenye kutoa riziki ni Allah na hajamwakilisha mwingine. Anayefahamu nukta hii kwamba riziki iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu ataepukana na tabia uhasidi, kwa sababu akiona mwenzake amepewa atajua kwamba aliyempatia ni nani? Ni Allah, na aliyeninyima ni nani? Ni Allah. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye yatafuta riziki ajue kwamba asubuhi akirauka ya Fattah ya Razzaq, ajue ya kwamba riziki iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kufungulia watu milango ni Mwenyezi Mungu, na siku hiyo ukikosa, aliyekujalia usipate ni Mwenyezi Mungu. Allah Jalla Jalalu asema katika kitabu chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Allah hafungulii waja wake milango ya khairi, hawi ni mwenye kufungulia watu akatokezea mwingine aweze kuifunga mlango huo. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, hakuna aweza kuizuia na kuifunga mlango huo. Wama yumsik, na yale ambayo Mwenyezi Mungu amebana na amefunga, fala mursila lahu min ba'di, hakuna kando na Allah ambaye awezaye kufungua mlango huo. Hili jambo lazima ulale nao na uamke nao, na ujue ya kwamba Allah peke yake ndo amechukua jukumu la kuruzuku, na juu yake Mwenyezi Mungu kwa rahma zake, Mwenyezi Mungu kwa rahma zake hajamwakilisha yeyote mwingine awe ndo mwenye kutoa riziki. Amejalia kwamba riziki hatamshirikisha yeyote mwingine, riziki itakuwa ni kwake peke yake. Tofauti na sifa za Mwenyezi Mungu kama Ar-Rahman, mwenye kutoa rahma, mwingi wa rahma. Mwenyezi Mungu amejalia pia kunayo viumbe wamepewa sifa hizo ya kutoa, kuwa na rahma, kama vile mama anavyokuwa na huruma kwa watoto wake. Lakini hii sifa ya riziki na kutoa riziki, Mwenyezi Mungu amejalia ni yake peke yake, na hakuna mwingine amewakilishwa na hakuna mwingine amepewa ruhusa ya kusimamia jukumu hili la kutoa riziki.
Na yeyote ambaye adai ya kwamba yeye aweza kusaidia katika jambo hili na amewakilishwa na Mwenyezi Mungu na amepewa ufunguo wa hazina Mwenyezi Mungu, basi ni muongo. Hili jambo tukilifahamu, tutaepukana na mitego tunayowekewa na watu wenye kufanya ushirikina. Anapokushawishi, njoo nitakutengenezea dawa, njoo nitakupa siri ya kukaa katika mjini, njoo nitakufanyia hivi na vile, mwambie niwe ni muongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, Mwenyezi Mungu hafungulii milango ya rahma zake kwa waja wake akamruhusu mwingine aweze kuifunga, haiwezekani. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, na akifunga mlango huo wa riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamwakilisha yeyote na kumruhusu yeyote na kumwezesha yeyote kando na yeye baada yake aweze kufungua mlango huo. Nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki ni kwamba wajue riziki ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndiyo maana katika sifa za Mwenyezi Mungu ni Ar-Razzaq. Ar-Razzaq. Na Mwenyezi Mungu anapotoa riziki basi ujue ya kwamba habagui. Na Mwenyezi Mungu anapotoa riziki humpatia asiyemwamini na anayemwamini. Mwenyezi Mungu humpatia hii dunia anayempenda na asiyempenda. Na anayepewa riziki si ishara kwamba yuwapendwa, na aliyenyimwa ama aliyecheleweshewa si ishara kwamba yuachukiwa. Mipango au mizani ya mtu kupewa riziki haimaanishi kwamba ana hadhi na cheo mbele ya Allah, kwa sababu dunia hii ingekuwa ina hadhi na cheo mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, ma saqa Allahu kafiran sharbata ma, Mwenyezi Mungu hangempatia anayemkufuru hata maji, Mwenyezi Mungu hangempatia. Lakini dunia hii haina thamani kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana ampatia anayempenda na asiyempenda. Hii ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu, na jambo hili pia tukilifahamu tutaepukana na tabia uhasidi. Anayepata hatumhusudu, kwa sababu ukiwa na tabia kuhusudu utakuwa umesahau kwamba hii ni utendakazi wa Mungu. Nafikiri jambo hilo tumefahamiana. Mtaniruhusu niende katika nukta ya pili. Nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki. Unapotoka kutafuta riziki, basi sahihisha nia yako, tengeneza nia yako kwamba wafanya jambo hili kwa sababu tatu. Unapotoka nyumbani kwako ukaenda kutafuta riziki, nia yako ni kwamba mimi naenda kufanya bidii na kutafuta riziki kwa halali. Naweza kuomba watu, naweza kufanya bidii nikatumia ujanja nikawa hadai watu, lakini la, mimi nataka nijitegemee, nisimhitaji mwanadamu, nisidhalilike, nisiwe katika wenye kupokea, niwe ni mwenye kutoa. Nia yako ikiwa ni hii, asubuhi ukitafuta riziki, wewe uko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Nia yako ukirauka asubuhi ukatoka nyumbani kwako, lengo na shabaha ni kwamba mimi nina mke, nina watoto, nina majukumu mimi nyumbani kwangu, naenda kutafuta kipato nipate kuangalia. Basi ujue ukitoka asubuhi kwa nia hiyo, basi Allah atakubarikia na wapata thawabu ya mtu aliyekuwa katika fi sabilillah. Bali ukitoka nyumbani kwa sababu una wazee waangalia, una majukumu ya kuangalia wazee wako, wamekulea, sasa imefika zamu yako, imefika awamu yako kuangalia wao. Ukatoka, lengo ni kutaka kumsaidia mamako, kumsaidia babako, sasa ni wakati wako wa kuangalia, basi ujue ya kwamba uko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadith alladhi sahahahu Sheikh Al-Albani fi sahih at-Targhib wa Tarhib. Siku moja katika mji wa Madina, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na masahaba, kijana mmoja barobaro shababu alikuwa akikimbia kwenda kutafuta riziki.
Mara yaenda huku, mara akienda kule, akibeba mzigo akipeleka kule, huku yapata pesa yaenda kule. Masahaba wakaona kwamba huyu bidii zake, nguvu zake amezitumia katika dunia kutafuta riziki, laiti angeenda jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wakasema lau kana hadha fi sabilillah, huyu na nguvu zake na juhudi zake hizi angeziweka katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi angekuwa na khairi, lakini nguvu ameweka katika kutafuta dunia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawakanya, akawaambia la taqulu hadha, msiseme hivi. In kana yas'a liyu'iffa nafsahu fahuwa fi sabilillah. Allahu akbar. Ikiwa bidii zote huku yaenda kulia kushoto, lengo ni kwamba asiwe ni mwenye kuomba, awe yeye mwenyewe ajitegemea, ale jasho lake, fahuwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Kisha akasema in kana yas'a lisigharihi fahuwa fi sabilillah, ikiwa kukimbia kwake kulia na kushoto ni kwa ajili ya watoto nyumbani ambao lazima aende akawa watoto wadogo wanamtegemea na kumwona kwamba huu ni mzazi, ama ni wadogo kwa sababu ni mayatima, watoto wa ndugu zake, au ni watoto wa babake na mamake, ni ndugu zake wadogo, wazazi wamekufa au wazazi ni wagonjwa, majukumu yakamwangukia yeye. Ametoka kwa sababu kuna wadogo nyumbani, ima ni wadogo wake ama ni watoto wake. Huku kwenda kwa sababu yaenda kulia na kushoto na kwenda kutafuta sababu ni hao wadogo wako nyumbani, fahuwa fi sabilillah. Ar-Rasul akawaambia jueni ya kwamba huyu yuko katika njia ya Allah. In kana yas'a li shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, ikiwa huku kukimbia kulia na kushoto kwa sababu ana wazee wawili nyumbani wanamsubiri, ana wazazi wawili wanamsubiri, watu wazima ambao wanamtegemea yeye, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fahuwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana yas'a riyaan wa mufakharatan fahuwa fi sabili shaitan, ikiwa huku yazunguka akikimbia kulia kushoto, ana bidii, kijana mchapakazi, kijana mwaminifu, lakini yote yafanya haya ili kujionyesha, watu wapate kumwona, watu wapate kumsema, ili apate kujifakhiri, watu wapate kusema kwamba hakuna kama huyu kijana. Lengo lake ni watu wamtambue, watu wamseme, watu wamtajetaje. Fahuwa fi sabili shaitan, yuko katika njia ya shaitani. Sasa wewe ukitoka nyumbani waenda kutafuta riziki, watoka kwa sababu gani? Watoka lengo na madhumuni kujitegemea wewe, usimtegemee mwanadamu, basi uko katika njia ya Allah. Watoka kwa sababu una wadogo nyumbani wa kusubiri, ima ni wadogo wako, ndugu zako wadogo, wewe ndio mtoto wa kwanza au wa pili nyumbani, wewe ndio ukifungua mimba, au labda ni watoto wako wenyewe wa kusubiri, basi uko katika njia ya Mwenyezi Mungu na kubashiria. Ikiwa watoka nyumbani kwa sababu una wazee wako wawili wa kusubiri, wa kutegemea, waweza kulala, waweza ukala raha, waweza usijisumbue, kwa nini mimi sina majukumu, lakini ukatoka kwa sababu una wazee wako wawili, fa anta fi sabilillah, uko katika njia ya Allah. Kwa hivyo, kwa yeyote anayetafuta riziki, nasaha yangu kwao ni kwamba tengeneza nia, sahihisha nia, kwa sababu waweza kukusanya khairi ya dunia na khairi ya akhira. Nasaha ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Ya kwanza ilikuwa riziki iko katika mikono ya nani? Peke yake, si Allah, ni Allah peke yake. Jambo la pili, sahihisha nia. Jambo la tatu, nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki. Ili riziki yako hiyo ni riziki ya khairi na upate wepesi katika kutafuta riziki, lazima uwe ni mwenye kusimamisha swala katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba swala inafungua milango ya khairi, Na swala hii tunazoswali hizi swala tano, natija yake na mazuri yake waipata hapa duniani kabla kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Na swala hizi tano za faradhi ambazo tunazoswali ni wepesi mno, lakini shetani yatuonesha kama ambaye ni jabali iliyowekwa katika vichwa vyetu na shingo zetu. Na leo nataka niwape mfano ili mjue kwamba swala ni jambo dogo, lakini kwa waumini ni wepesi, na kwa wale ambao wana udhaifu katika imani yao ni jambo zito. Lakini kwa hakika swala ni jambo ambalo ni lepesi kwetu sisi. Kwa wale ambao wanaojua hisabu, kwa siku tuna masaa mangapi waumini? Masaa mangapi? 24. Kwa wale ambao wanaojua hisabu, kwa kila saa tuna dakika ngapi? 60. Kwa hivyo kwa siku tuna dakika ngapi? Masaa 24 kwa dakika 60 ni ngapi? Kwa siku tuna dakika 1440. Angalieni kama niko sawa. Niko sawa? Na hakika. Kwa hivyo kwa siku masaa 24, 24 times 60, 24, masaa 24 kwa dakika 60, kwa siku tuna dakika 1440. Sio? Swala za faradhi tunazoswali kwa siku ni ngapi? 5. Kila swala ikiwa ni nyingi, maghribi ikiwa ni ndefu, tumeswali kwa dakika ngapi? Sivyo? Kwa hivyo dakika 10 kwa kila swala ambazo swala tano ni dakika ngapi hizo? 50. Na turudi nyuma, kwa siku tuna dakika ngapi? 1400 na toa 50, mabaki ngapi? 1390. 1300 na kwa siku ikiwa una dakika 1440, toa 50 peke yake, hii mpatie Mwenyezi Mungu, na ukimpatia ni kwa maslaha yako. Kisha kwa upande mwingine dakika 1390 fanya unachotaka. Fanya unachotaka. Ndugu waumini, hizi dakika 50 ukilinganisha na dakika 1390, fanya unayotaka, 50 peke yake mpatie Mwenyezi Mungu. Hizi ndo swala. Na hizi swala ukipatia haki yake, ukasimamisha swala vile anavyotaka Mwenyezi Mungu, basi kuna khairi nyingi utapata katika hizi dakika 50 unaofanya kila siku. Khairi nyingi utaupata. Moja katika khairi utakayopata ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki pindi wewe unaposimamisha swala wewe na familia yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Katika nasaha ambayo nitakayowapatia waumini wanaotafuta riziki, swala isimamishwe katika maisha yao na katika majumba yao na familia yao. Ikiwa swala husimamishi katika familia yako, basi utafeli. Ikiwa swala husimamishi katika nyumba yako, utafeli. Ikiwa swala husimamishi katika maisha yako, utafeli katika riziki yako. Ikiwa wewe wasimamisha swala, alhamdulillah. Familia yako wanasimamisha swala, alhamdulillah. Nyumbani kwako hata akija mgeni kulala wanasimamisha swala, alhamdulillah. Je, mgeni utamstahi kwamba hajaswali? La, utauliza, mwambie swali. Nyumba hii haingii mtu asiyeswali. Mtu ambaye haswali hakai kwangu. Mtu ambaye asiyeswali hakaribishi kwangu, kwa sababu yeye atakuwa ni mwenye kuleta nuksi na balaa. Yule ambaye hayuko tayari kumswalia Mola wake na yuasema kwamba yeye ni Mwislamu na yuadai kwamba yeye ni Mwislamu, basi ujue ya kwamba una wajibu na una jukumu la kumwamrisha aswali maadamu uko katika boma yako. Hata kama itachukua muda mpaka aswali, utamlingania, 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 lakini ikifika wakati ambapo ona kwamba huyu hataki kusimamisha swala, utanambia baba, shuru shururua, mbele mbele, toka. Mtu asiyeswali habaki kwangu.
Na hata kama akiwa mdogo utamwamrisha aswali. Na nitapatia mfano. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, mke wake wa mwisho aliyemoa ajulikana kama Maimunata binti al-Harith. Maimunata binti al-Harith alikuwa ndo mke wa mwisho Mtume alimuoa, na alimuoa zama za Umrat al-Qadha alipoenda baada sulhu al-Hudaybiyah mwaka wa 7 wa Hijra au mwaka wa 8 wa Hijra afwan, baada ghazwati Khaybar. Na Maimunata binti al-Harith alikuwa na dadake ajulikana kama Ummul Fadl binti al-Harith. Na Ummul Fadl binti al-Harith alikuwa ameolewa na ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Na Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib alikuwa na kijana mdogo ajulikana kama Abdullah ibn Abbas. Sasa Abdullah ibn Abbas ni binamu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina lake ni Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib, na mtume wetu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyo Abdullah ibn Abbas mamake na mke wake mtume ni madada, Maimuna binti al-Harith na Ummul Fadl binti al-Harith. Ikawa alipokuja Madina ashukia katika nyumba ya khalati yake, mama mdogo, muita mama mdogo, sio al-khala, khala mama mdogo. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas kwa sababu alikuwa akitaka kunufaika na ilmu ya Mtume SAW sallam, alikuwa akilala akienda kushukia nyumba ya mamake mdogo, na usiku wa Rasul akiswali tahajjud akiwa kijana mdogo miaka 7 miaka 8, alikuwa akienuka akiswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam atoka msikitini, amwona Abdullah ibn Abbas yuko nyumbani. Ar-Rasul akamuuliza, asalla alwalad, hu mtoto ameswali? Ameswali hu mtoto? Kwa nini Mtume auliza kama ameswali japokuwa yeye ni mdogo hajabalighi? Kwa sababu nyumba yako pakipatikana mtu asiyeswali itakuwa ni shida kwako na ni jukumu lako. Anapoingia ndani ya nyumba na kuja kuishi na wewe, swala ni lazima. Na ikiwa hii ndo hali yako, basi una bishara kutoka Allah katika kitabu chake. Bishara yenyewe ni kwamba ukiamrisha swala katika nyumba yako na familia yako na katika boma lako, inakuwa sababu na Mwenyezi Mungu atakupa zawadi nyingi, na moja katika zawadi hizo Allah anakufungulia riziki. Kwa ushahidi wa Qur'ani, kwa aya niliyoanza nayo katika nukta hii, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Waamrishe familia yako wasimamishe swala na kuwa na subra katika kuamrisha. Leo umesikia mawaidha juu ya umuhimu wa swala katika familia, usiende ukawakumbusha leo kesho ukaacha. Yataka daima na abada uwakumbushe tena na tena na tena na tena. Bali hata kijana wako siku akioa na nyumba yake na ameoa na ana watoto, humwone alfajiri msikitini, utamuuliza mbona sikuone alfajiri msikitini? Na ni mtoto wako na ana familia yake. Subra, utaendelea na ibada hii mpaka uingie kaburini. Ndipo Mtume asema wastabir alaiha. Allah asema kuweni na subra ya hali ya juu katika jambo hili ya kuamrisha na swala. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Nukta ngapi hiyo? Tatu. Nukta ya nne, kwa yeyote ambaye anayetafuta riziki, nasaha kwa waumini ni kwamba wamtaje Mwenyezi Mungu kila wakati. Katika sababu ya Allah kukusahalishia riziki ni wewe umtaje kila saa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza inapofika siku ya Ijumaa tuache kutafuta riziki. Wakati wa swala ya Ijumaa mpatieni wakati huu Mwenyezi Mungu. Fungeni biashara zenu, wacheni kutafuta riziki, njooni katika nyumba yangu, Mwenyezi Mungu asema. Allah asema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, awazungumza na waumini. Ikiwa ni mu'min Mwenyezi Mungu azungumza na wewe inapofika siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah asema, enyi waumini, enyi waumini, pindi munaposikia mwito, munapoitwa kuja swala Ijumaa, kimbilieni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu mupate kukumbushwa. Fas'au ila dhikrillah wadharul bay', wacheni kufanya bei, wacheni kufanya kuuza na biashara, wachaneni nayo. Mkifanya hivyo ni bora kwenu nyinyi. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni bora kwenu ikiwa kweli nyinyi mna akili mwajua. Kisha Mwenyezi Mungu atoa mwongozo, fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ard, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Allah asema pindi swala inapoisha, swala Ijumaa, na mshamaliza mshapata faragha, basi ingieni katika biashara zenu na murudi na muenee katika biashara zenu. Kila mmoja arudi aendelea yale aliyokuwa akifanya kabla swala. Wabtaghu min fadlillah, na mutafute fadla za Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu atupa siri ya mafanikio tunapotoka msikitini kwenda kutafuta riziki, atupatia siri ya mafanikio nje kule mnapotafuta riziki. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Na katika huko nje mnapotoka, msimkumbuke Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti peke yake. Mnapokuwa nje ya msikiti, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mufanikiwe. Sisi tumetoka nje ya msikiti kwenda kufanya nini? Allah ametuambia tutoke nje ya msikiti tukafanya nini? Tukatafute riziki. Na Allah asema tufanye nini ili tufanikiwe nje ya msikiti? Tumtaje Allah. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Kisha niwape siri, waweza kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, imma ulete istighfar au ulete tasbih, istighfar astaghfirullah, au tasbih subhanallah, au tahmid alhamdulillah, au takbir Allahu akbar, au at-tahlil la ilaha illa Allah, au alhawqala la hawla wala quwwata illa billah, au as-salatu ala nabi sallu alayhi Allahumma salli wa sallim. So as-salatu wassalam ala rasulillah. Haya ni katika mambo ambayo yatakusaidia, lakini katika hizi saba zaidi, katika dhikri ambayo itakusaidia zaidi upate riziki ni istighfar, kuleta istighfar kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bainisha hili katika Qur'ani, asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa hivyo katika nasaha ambayo waumini watakaopewa wanapotafuta riziki, basi wamtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi na zaidi walete istighfar kwa wingi. Na maana istighfar, unaposema astaghfirullah, ewe Mola naomba unisamehe, astaghfirullah, kile unachoomba ni mawili. Jambo la kwanza unachoomba ni kwamba Allah akufutie makosa uliyoyafanya, na jambo la pili wamomba Allah akufinikia, kustiri aibu yako isijulikane. Na mwanadamu hufanya makosa, na makosa haya ukitaka msamaha Mwenyezi Mungu sema astaghfirullah, ukijua kwamba umomba nini Mwenyezi Mungu, Mola nifutie, ni kweli nimefanya, ifute kana kwamba sijafanya. Ya Mola nistirie, nifinikie, watu wasijue aibu hili duniani na wasijue aibu hii siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ya fedheha, ni siku ambazo siri zitakazotoka. Aibu wa mwanamtu duniani mzuri, lakini siku hiyo siri zitatolewa nje. Washanga, huu si ndio yule alikuwa akifanya hivyo, huu si yule alikuwa afanya vile.
Lakini siku hiyo siri zitafichuka. Mwenyezi Mungu asema yauma tubla sarair, ni siku siri za watu zitatolewa nje. So unaposema astaghfirullah, unasema Mola ifute kana kwamba sikufanya. Ni kama vile mtoto ametumia kalamu ya risasi, pencil, akachukua raba akafuta kana kwamba hakuna. Na la pili, kile ambacho unachoomba ukisema astaghfirullah ni kwamba ya Rabbi, nifinikie aibu hii duniani na unifinikie kesho akhira, watu wasijue. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki, jambo lingine ni kwamba wamtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hiyo itakuwa ni ngapi? Ya nne. Ya kwanza ujue kwamba mwenye kutoa riziki ni nani? La pili, naam, nia, ahsant. Ya tatu sala. Ya nne dhikrullah. Na zaidi katika dhikrullah zaidi ufanye nini? Jambo la tatu mwenye kutafuta riziki, jambo la tano afwan, kwa yule yote ambaye anatafuta riziki ni kwamba akithirishe dua, akithirishe dua. Na nafikiri nukta hii mwafahamu, sitafafanua zaidi, ila nitataja dua moja ambayo itawasaidia katika kutafuta riziki. Na dua hii tumefundishwa katika Qur'an, Allah mwenyewe atufundisha. Na dua hii aliyeomba ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni katika ulul azm, naye si mwingine wa huwa kalimullah Musa alayhi salam. Nabillahi Musa alayhi salam alipofika Madian na alipokimbia kwa sababu ya fitna iliyotokezea Masr na Firaun, akawa ni mkimbizi. Na wajua mtu akiwa mkimbizi huja yeye peke yake, hana nguo, hajabeba nguo zingine kando na nguo aliyovaa, hana mali, hana chakula, anapokwenda ni mgeni, hajui watu. Emu leo wewe fikiria, wewe Mwenyezi Mungu asikujalie umekimbia nchini kwenu, tumekupeleka Nairobi katikati ya mji, hujui lugha, kule watu wazungumza Kiingereza zaidi. La pili, hujui mtu. La tatu, huna senti. Kisha kule ulipotoka watafutwa, wataka kuuawa, una hofu. Nabillahi Musa alayhi salam alimnyenyekea Mwenyezi Mungu akaomba dua hii akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi, e Mola wangu mlezi wangu, inni, kwa hakika mimi, lima anzalta, kwa yale ambayo utakaonipatia katika khairi, ni faqir, mimi ni mhitaji mno. Leo mimi niko katika hali ya ufakiri, niko katika hali ya haja, haja yangu hakuna awezaye kutimiza isipokuwa wewe. E Mola, niletee khairi, nishukishie khairi, mimi ni mhitaji kwa yale ambayo utakayonipatia. Hali yangu leo ni mbaya. Nabillahi Musa akamwomba Mwenyezi Mungu. Siri ni namna alivyomwomba Mwenyezi Mungu na moyo aliyekuwa naye kumwelekea Mwenyezi Mungu na unyenyekevu aliyekuwa nao. Siri si maneno peke yake, dua hii ni hali aliyokuwa ndani yake. Kwa hivyo wewe ukiomba dua hii ili hali moyo wako unamnyenyekea Mwenyezi Mungu, ukimlilia Mwenyezi Mungu, ukimhitaji Mwenyezi Mungu, ukamwonesha Mola wako kwamba mimi sina mbele wala nyuma bila wewe, basi hapo ndo dua hii inakuwa ni yenye kufanya kazi, si kusema tu kwa ulimi. Na dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza juu ya Nabillahi Musa alayhi salam kama ilivyokuja katika Suratul Qasas, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Lakini ujue maana yake na moyo wako uwe hadhir unapoomba, na umnyenyekee Mwenyezi Mungu na umlilie Mwenyezi Mungu. Nafikiri nukta hii ya dua hii moja itatosha. Nitawapatia nasaha nyingine kuhusiana na waumini pindi wanapotafuta riziki. Katika mambo ambayo lazima ujichunge nayo, itakuwa ni jambo la sita, sio la saba, la sita, sio? Jambo la sita, epukana na wasiwasi wa shetani.
Shetani pindi unapotafuta riziki daima na abada atakuonesha kwamba we hufanikiwi, we hufiki mbali, we hautakuwa ni mwenye kufanikiwa, wewe hali yako itakuwa duni hivi hivi. Hii ndo mbinu ya shetani hutumia kutushawishi sisi tumkosee Mwenyezi Mungu, tutafute riziki kwa njia isiyomfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasiha kwa waumini pindi wanapotafuta riziki, wasimsikize shetani, usimsikize shetani. Na shetani katika mbinu ambayo yuko nayo ni kwamba atakushawishi na kukutia wasiwasi ya kwamba wewe hufanikiwi, hufiki mbali katika mambo mingi, hasatan katika mambo ya kupata riziki. Kila siku utakuwa na njaa hivi hivi, hali yako haibadiliki, bali hali yako azidi kudhoofika, hali yako azidi kuzoroteka. Hii ndo mbinu ya shetani. Allah subhanahu wa ta'ala yatukanya tusiwe ni wenye kuangukia katika mitego ya shetani inapokuja katika masala ya riziki, anapotushawishi ya kwamba hatufanikiwi. Allah asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Katika mambo ambayo watakana uwe nayo ni husnu dhann, kumdhania Allah kwa uzuri. Mimi mambo yangu yatafunguka, mimi alhamdulillah, ni muda tu, haya yote yatapita, yana wakati yatapita. Lakini wewe ukikaa umsikize shetani anapokushawishi na kunong'onezea kwa masikio yako, inaingia katika akili yako mpaka moyo wako, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, mpaka inakaa katika kifua chako. Umekubali namna shetani anavyokuambia hufanikiwi, huna mbele huna nyuma, hali yako itakuwa hivi hivi, basi utakuwa umeangukia katika mtego wa shetani. Allah yuambia ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shetani kila saa huwakumbusha na kuahidi na kuwaonesha kwamba nyinyi daima na abada mutabakia katika ufakiri wala hamufiki kokote. Suluhisho ni nini? Suluhisho ni nini katika tatizo hili? Ili uepukane na mbinu za shetani, suluhisho ni umdhania Allah kwa uzuri. Mdhania Allah kwa uzuri, mambo yatafunguka insha Allah, mambo yatakuwa mazuri insha Allah, mambo yatapita. Haya ni siku mbili tatu yatapita. Hauna suluhisho katika hili jambo kama kumdhania Allah kwa uzuri, kama kumdhania Allah kwa uzuri. Asema Allah jalla fi ula, ana inda husni dhanni abdin bi, mimi ni vile mja wangu atakavyonidhania. Na mimi katika maisha yangu hadithi hii ilinisaidia sana, na mimi sijatoka katika familia ya wasomi, bali nilipotaka kusoma dini watu waliniambia kwamba hautafanikiwa, kwa sababu ilikuwa jambo geni kwetu. Bali nikapigwa vita, nikaambia wewe madamu umepasi katika skuli, kwa nini usisomee kuwa daktari? Why don't you become a doctor? Kisha wale ambao wanaonishawishi katika familia na wengine walikuwa wakiniambia, wewe ukisoma dini kazi yako itakuwa nini? Kwenda kusomea watu katika majumba zao Yasini upewe shilingi 5,000 ama 10,000. Hiyo ndio maisha unayotaka? Wallahi nakumbuka. Na wajua maneno haya yakikaririwa yakikaririwa, mwisho yanakuja kukaa katika akili yako. Na nakumbuka nikiwa mwanafunzi university, nikaamua kwenda Madina nikasoma lugha ya Kiarabu miaka miwili, kwa sababu mimi sijasoma dini kabisa. Mimi nimeanza kusoma dini nilipofika miaka 19. Kitu nilikuwa najua mimi ni kusoma Qur'ani peke yake. Najua ukinifungulia msahafu kokote najua kusoma, lakini sijui fiqh, sijui hadithi, mambo mengi nilikuwa sijui. Nikaanza kusoma dini nilipofika umri wa miaka 19, ndo nikaanza kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani nilikuwa najua kusoma peke yake na najua kuswali, kwa sababu wazee walitushika, Mwenyezi Mungu awajaze kheri wazee ambao walitusaidia. Na nilipochukua hatua hii, kila nikirudi Kenya naona wenzangu ambao tuliosoma shule wameanza kufungukiwa, naona kwamba Washaanza kupata gari, wengine washaoa. Mi bado niko katika kuhifadhi Qurani na wenzangu bado wako mbele. Kwa hivyo nahisi kama nimebakia nyuma sana katika maisha yangu. Lakini kila shetani akinishawishi, namwambia shetani, yani nilikuwa simuoni, msione kama nilikuwa namuona shetani. Lakini nilikuwa kama ambaye namsuta na kumwambia riziki katika mkono wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah hasemi uongo. Ana inda husna dhanni abdin bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu, na yeyote ambaye anayemdhania Mwenyezi Mungu kwa khairi kana lah. Ukimdhania Allah kwa uzuri kwamba atakufungulia riziki, atakufariji, basi Mwenyezi Mungu asema nitakufanyia hivyo. Vile utakavyoniona ndo nitakavyokuwa. Ukiona kwamba sitakusaidia basi sikusaidii. Ukiona kwamba nitakusaidia basi nitakusaidia. Basi mimi nikashikamana na hadithi hii. Kila nikishawishika, kila nikijiona niko nyuma, naona wenzangu wamefanikiwa, washaoa, mimi sina mbele wala nyuma, bado nahifadhi Qur'ani, nahifadhi hadithi. Kila saa nilikuwa nikisema Mwenyezi Mungu ataleta, nitafungukiwa. Na wallahi sikudanganyi, leo naishi maisha mazuri kuliko maisha yao. Kwa hivyo shetani atakushawishi unapotafuta riziki, unapofikiria riziki, na atakuonesha kwamba haupati mafanikio wala hufiki mbali, wewe utakuwa hapo hapo. Lakini mdhania Allah kwa uzuri, wallahi thumma wallahi, ukimdhania Allah kwa uzuri atakushika mkono, na wanavyosema watu wa Nairobi, utabarikiwa mpaka wewe mwenyewe ushangae yametoka wapi haya. Naomba Allah atujalie sote inshallah. Niwape nyingine ama wakati umeisha? Wakati umeisha? Bado niwape nukta nyingine. Tayib. Nimesema hizi nasaha sitaangalia yale niliyoandaa, nitatoa kutoka moyo wangu ili iangukie katika nyoyo zenu. Katika nasaha ambayo nitakawapatia kwa mtu yote ambaye anatafuta riziki katika waumini, hii itakuwa nasaha ya 8, sio ya saba. Ya saba tumesema tuepukane na wasiwasi wa shetani. Hiyo ni ya sita. Okay. Hii nasiha ya saba. Kwa yote mwenye kutafuta riziki usiwe mchoyo. Kile unachopata na wewe pia toa kidogo. Mwenyezi Mungu asema wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni yale Mwenyezi Mungu aliyowapatia. Na kutoa si lazima uwe tajiri, utatoa kulingana na uwezo wako, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kwa hivyo toa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Asma, ya Asma, ya Asma anfiqi yunfiqi Allahu alayk, ya Asma anfiqi yunfiqi Allahu alayk, ya Asma anfiqi yunfiqi Allahu alayk. Ewe Asma toa na Allah naye atatoa juu yako. Ewe Asma toa, Allah atatoa juu yako nawe. Yeye Asma toa. Asma alikuwa ni binti wa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ar-Rasul amwambia mwanamke huu wa khairi, amwambia toa Asma, na wewe utaona vile Mwenyezi Mungu naye atakavyotoa kwako. Na Mwenyezi Mungu akitoa atakufurahisha, bali atakushangaza. Na hii ni sunna inajulikana ya kwamba mwenye kuwa na huruma na watu akawasaidia, Mwenyezi Mungu naye humsaidia hata kama akiwa si Muislamu. Ndio maana utaona wasiokuwa Waislamu wamejua siri hii. Utaona watu ambao ni wabaniani wenye kuabudu masanamu, lakini wanatoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu wajua kwamba itakuja zaidi. Na katika mambo ambayo watakana mu'min awe nayo ni tabia ya kutoa, kwa sababu itakufungulia milango ya khairi na itakuwa sababu ya Allah Jalla Jalalu kukufungulia wewe milango ya riziki. Na nataka niwapatie suluhisho kwa yeyote ambaye atakayeogopa kutoa. Saa zingine wataka kutoa lakini waogopa. Usiogope kutoa. Toa hata kama ni kidogo. Toa hata kama ni kidogo. Na hadithi hii itakushajiisha usiwe ni mwenye kuogopa pindi unapotaka kutoa. Asema Ar-Rasul, Sallallahu alayhi wasallam, ma naqasa almalu bisadaqa, mali haijawahi kupunguka kwa kutoa sadaka, abadan, haijawahi. Ukitoa Mwenyezi Mungu ataleta nyingi zaidi, lakini wewe usitoe ili upate nyingi, toa kwa sababu ataka kumridhisha nani? Allah fi'un, Allah jalla jalalu. Kwa hivyo katika mambo ambayo yatakayokusaidia katika wewe kupata wepesi katika riziki yako, nasaha yangu kwako ni kwamba, na kwa waumini, kuweni na tabia ya kutoa, musiwe na uchoyo, musiwe na uchoyo. Hakuna kheri katika uchoyo, hakuna kheri katika ubakhili, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah, ewe Mola wangu, na kuomba unihifadhi na tabia hii mbaya ya uchoyo na ubakhili, niepushe na tabia hii mbaya. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimuona yuomba Allah mwepushe na jambo fulani, hilo jambo ni kheri ama ni shari? Na wauliza tena mara pili, ukimuona au umsikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuomba Allah mwepushe na tabia hiyo, ni tabia nzuri au tabia mbaya? Narudia tena mara tatu, ukimsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ukamwomba akimwomba Allah, ya Allah usinijalie niwe miongoni mwa wale watu wenye kuwa na tabia hii, hilo ni jambo. Kwa nini yoomba asiwe katika hawa? Kwa sababu ni jambo la kufanikiwa ama kuangamia. Tuepukane na ubakhili, kwa sababu alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minal bukhl, e Mola, nakuomba unilinde na ubakhili na uchoyo, nilinde na hili jambo, kwa sababu ni shari, kwa sababu ukizuia naye Allah atazuia. Na unapomsaidia mtu usitarajie kitu kutoka kwako, wala usitarajie hata shukrani. Wewe fanya kwa ajili ya Allah, kama alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za watu wa peponi katika Qur'ani. Allah asema wanapofaa watu na kuwasaidia watu hawatarajii malipo wala hata shukrani hawasubiri. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hata shukrani hatungojei. Au shukrani kwa ile uliyofanya, mimi hata nilikuwa sisubiri. Ukiniambia wewe mwenye kupewa, wewe uliopewa umeamrishwa ushukuru. Wewe uliopewa umeamrishwa ushukuru. Man la yashkuri nnas la yashkuri. Lazima ushukuru wale waliokufanyia wema. Ama yule mwenye kufanya afundishwe, we hata shukrani yao usisubiri. Yeye afanya asifanye usisubiri. Ama yule aliyefanya ni lazima afanye, lakini afanya kwa sababu ni amri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sifa ya mtu kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba yashukuru waja Mwenyezi Mungu. Man la yashkuri nnas la yashkurillah. Sawa. Na hapo nakuja katika nukta nyingine, kwa yeyote ambaye yataka abarikiwe katika kwa nasaha kwa mu'min ambaye anayetafuta riziki ni kwamba kuwa na qanaa na shukuru yale ambayo uliopewa. Kinai kile alichokupatia Mwenyezi Mungu, kinai kile alichokupatia Mwenyezi Mungu, na yale chache uliopewa shukuru, kwa sababu ingekuwa kupata zaidi ya hapo ina khairi na wewe. Kwa nini Mungu akukataze? Kwa nini Mungu akukataze? Kwa nini Mungu akukataze? Katika mambo ambayo nitakaohusia, tuwe na tabia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mtambue Mwenyezi Mungu kwa ulimi. Ya Rabbi, nakushukuru. Wewe mwenyewe jiulize, Jamaludin alikuwa ni nani kabla miaka 5, miaka 10? Alikuwa ni nani? Nani anayemjua? Nani anayemtambua? Hii yote ni Mwenyezi Mungu. Sheikh Nurdin Kishki alikuwa nani kabla miaka 20? Nani aliyemjua? Nani aliyemtambua? Ni Allah aliyemfikisha hapa, si kwa ujanja wake. Kama ni uzuri, kuna wengi warefu kuliko yeye Sheikh mfupi. Maalisha, kuna wengi warefu kuliko yeye. Kama ni elimu, kuna wengi wana elimu kutushinda. Kama ni mali, kuna wengi wenye mali kutushinda. Kama ni nasaba, kuna wengi wana nasaba kutushinda. Kama ni ufasaha, kuna wengi wanaotushinda katika ufasaha. Lakini kwa rahma zake Allah ndo ametufikisha hapa. Na wewe chochote unachopata mshukuru, kwa sababu ukimshukuru Allah basi utafungua mlango wa kuongezewa. La in shakartum la azidannakum. Nataka niwape nasaha ya mwisho, itakuwa ni ya 9, sio zifike 10. Naona inna Allah witru yuhibbul witr, nifanye zifike 11, sawa. Basi turudi nyuma tuangalie. Nasaha ya kwanza ni kwamba Allah ndiyo Ar-Razzaq. Nasaha ya pili ni nia iwe sawa. Nasaha ya tatu ni as-salah. Nasaha ya nne ni istighfar, dhikr kwa wingi, alafu bidhat dhikri gani? Istighfar. Nasaha ya tano ni dua. Nasaha ya sita, sorry, epukana na shari za shetani. Nasaha ya saba, tusiwe mchoyo. Na zaidi si tumesema ni kutoa sadaka, sio? Nasaha ya nane, kukinaika. Nasaha ya tisa, kumshukuru Allah. Hiyo ya tisa na no, ya nane kukinaika na kumshukuru yote ni moja. Sasa tumekuja katika nasaha ya tisa, tuepukane na madhambi. Madhambi ina nuksi na ina balaa, bali watu wengi watakosa riziki kwa madhambi aliyoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika kitabu chake asema, walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu. Allah asema lau watu katika mji huo wangekuwa na mumcha Mwenyezi Mungu, wanaepukana na madhambi, basi Allah asema ningewamiminia baraka kutoka mbingu na kutoka ardhi, ningewamiminia. Lakini kwa sababu ya makosa aliyofanya na kutomcha Mwenyezi Mungu na kumuasi Allah, Allah akasema nikawa nyima. Na madhambi unapofanya yana athari mbaya katika maisha yako. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, inna lisayiata, kwa hakika dhambi unayofanya, inna lisayiata, kwa hakika dhambi unayofanya ina balaa. Na katika balaa asema sawadan fil wajh, inaleta giza katika uso wako. Wa naqsan fi rizq, na inakuwa sababu ya kupunguziwa riziki yako. Mwenye kufanya zinaa riziki inapungua, mwenye kufanya usherati riziki inapungua. Katika maafa ya madhambi ina shari nyingi, na miongoni mwao dhulmatan fil qalb, na inaleta giza katika nyoyo. Asema Ibn Abbas, wa bughdhatan fi qulubil khalq, na inaleta bughdha, utaona watu wa kuchukia, hakuna mtu ana huruma na wewe, hakuna kutakae, yote ni kwamba umemkosea Mwenyezi Mungu na Allah akajalia kwamba watu pia waanze kukukosea. Kwa hivyo madhambi yana athari mbaya katika maisha ya mwanadamu, na katika athari kubwa hupatikana katika kutafuta riziki. Na katika hadithi ambayo nishawahi kufundisha watu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asaba, mja wa Mwenyezi Mungu atanyimwa riziki kwa madhambi aliyoyafanya, atanyimwa riziki kwa madhambi aliyofanya. Nasaha ya 10, unapotafuta riziki kuwa mkweli katika mambo yako. Unapokuwa kule kutafuta wafanyakazi au wauza bidhaa, kuwa mkweli, usijifanye mjanja ukadanganya watu ili upate faida zaidi. Hiyo itakuwa sababu ya wewe kutobarikiwa katika riziki. Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli basi utafanikiwa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat albarakatu bay'ihima. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wawili wanapotafuta riziki, wanakufanya biashara, mwenye kuuza na mwenye kununua, basi wana khiari. Khiari ni kwamba wana khiari ya kurudisha bidhaa maadamu hawajaachana. Lakini yule mwenye anauza kwa duka Akaenda akafunga duka, ama yule akaenda zake kupeleka bidhaa kwingine, akirudi na bidhaa haina aibu, akasema nataka kurudisha, yule mwenye kuuza na khiari atarudisha ama harudishi. Nitawapa mfano. Tuna mtu yauza mayai katika duka, ukatumwa nyumbani, nenda kanunue mayai, ukaenda ukanunua mayai. Kabla hujatoka una haki ya kumwambia hebu nirudishie pesa zangu, labda wacha nikanunue kitu kingine au nikajaribu katafuta duka nyingine. Una khiari. Lakini pindi yule mwenye kununua mayai akishaenda zake, sasa hana khiari ya kurudisha, hana khiari ya kurudisha. Imma iwe ni dharura, yai alionunua labda ni yai visa imeharibika, sasa ana haki kwa sababu mali na aibu, aweza kurudisha. Sasa akirudisha, yule mwenye duka ana khiari kama haina aibu. Mi angalia hii bidhaa ulionipa haina shida yote, lakini mimi nataka nirudishe pesa zangu, chukua bidhaa. Sasa yule muuza ana khiari, akitaka atamrudishia, akitaka hatamrudishia. Sijui kama tuelewana. Sasa Mtume صلى الله عليه وسلم asema albay'an bil khiyari ma lam yatafarraqa, wana khiari ya kurudisha, yule mwenye kuuza na mwenye kununua ana khiari ya kurudisha bidhaa. Labda huu muuza mayai ambaye nirudishie mayai yangu, wewe nenda na pesa zako. Maadamu bado wamesimama pamoja, wana khiari. Lakini wakishaachana na mali haina haibu, basi hapo hawana khiari, labda mtu atakaye mwenyewe. Lakini kisha Mtume asema katika kuuza na kufanya biashara, fa in sadaqa, wakiwa ni wakweli katika mambo yao, wabayana, wakabainisha kama angalia hii nakuuzia hii tab, nakuuzia iPad au tab, lakini angalia hii mimi nimenunua kwa pesa fulani, au mathalan hii iko na aibu fulani, chaja yake yaisha haraka, hii ndo aibu yake. Kwa hivyo kuliko mimi kukuuzia 50,000 nitakuuzia 30. So nikabainisha aibu yake. Allah sema burika lahuma fi bai'ihima, Allah ataika baraka kwa sababu hajamhadaa wala kumfanyia khiana. Wa in kadhaba wa katama, angalia hii iko sawa, chaja yake ukitia itakufaa siku tatu haizimiki, na ni uongo. Asema Mtume صلى الله عليه وسلم muhiqat albarakatu bai'ihima. Nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki, tutafute riziki na tuwe wa kweli katika kutafuta riziki. Tukisema uongo itakuwa sababu ya kufanikiwa. Tilka asharatun, naam. Tukisema uongo itakuwa sababu ya kuangamia, na tukisema ukweli itakuwa sababu ya kufanikiwa. Tilka asharatun kamila. Lakini kwa heshima ya imamu nitaongeza nyingine tabaa ya mwisho. Lakini yeyote ambaye angependa katika waumini, nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwenye kutaka riziki nyingi ili Mwenyezi Mungu amuongezee, kuna sababu, na katika sababu ya msingi ya Mwenyezi Mungu kukufungulia riziki zaidi ni kuunga kizazi na kujulia hali familia zako. Kweli huenda familia yako hawakupendi, kweli huenda wanakuhusudu, kweli huenda hawafurahii mafanikio yako, bali huenda wakachangia ili usifanikiwe. Lakini yote haya usiangalia. Ar-Rasul asema, atoa nasiha asema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Asema Mtume صلى الله عليه وسلم, man ahabba, yeyote ambaye angependa. Hapa pana swali, nani angependa Mwenyezi Mungu amfungulie riziki? Mimi ningependa. Wallahi ni vile tu hatuko katika holi, ningesema tusimame. Hakuna haja ya kusimama. Lakini kwa mara nyingine, nani angependa Mwenyezi Mungu amfungulie riziki? Mimi ningependa, wallahi ningependa. Haya. Sasa angalia kama ungepata fursa kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamwendea ukasema, ya Rasulullah, mimi nina riziki lakini riziki yangu ni finyo, napata tabu, mara napata mara nakosa, natamani Allah nifungulie ili mambo yangu yaninyokee, nifanyeje? Ar-Rasul angekupa jawabu hili, angekwambia kama kweli wapenda, kama kweli wapenda Mwenyezi Mungu akufungulie riziki, man ahabba an yubsata la, yani bas ni upanuliwe, ufunguliwe, ayubsata lahu fi rizqi wa yusa lahu fi athari falyasil rahima, tuunge kizazi. Mwapenda Mwenyezi Mungu afungulie riziki, ungeni kizazi, wajulie hali ala rasim Wazazi wako wawili, mama na baba, msingi. Wataka ufunguliwe riziki, angalia wazazi wako umeweka wapi. Je, wawajulia hali? Je, wasimama nao? Je, wawafariji wanapokuwa na dhiki? Je, wawatimizia haja zao? Hii ni sababu ya msingi ya kufunguliwa riziki. Kisha uangalie ndugu zako ambao ni watoto wa wazazi wako wawili, haijalishi awe ni baba wa kando au mama wa kando, madamu mzazi wako amemzaa, imma mama moja baba moja, au mama moja au baba moja, unaunga kizazi na unaangalia na kuwajulia hali na kuwafanyia ziara na kuwasaidia na kusimama nao. Kisha unaangalia ndugu zake wazazi wako, ami yako, mjombako, mamako mdogo, babako mdogo, wote unawajulia hali, unafanyia ziara, unafanyia wema, wakiwa na haja unawatimizia haja zao, wakiwa na shida unawatatulia, unasimama na wao. Ikiwa kweli wapenda, Mwenyezi Mungu akufungulie riziki. Lakini ikiwa hupendi, basi weka hivyo hivyo, ishi kivyako, kisha utafute vijisababu, wao wenyewe hawanipendi, hawanitakii mazuri, hawanitakii mafanikio. Hiyo yote usiangalie. We angalia, wataka riziki utaki? Na wauliza, mwataka riziki hamutaki? Basi mtastahimilia hivyo hivyo. Kwa hivyo, kwa mara ya mwisho, nani angependa Mwenyezi Mungu amfungulie riziki? Wallahi mimi ningependa. Shikeni hadithi hii, man ahabba, semeni maneno haya, maneno ya Mtume saw salam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsaa lahu fi athari falyasil rahima, falyasil rahima, falyasil rahima, aunge kizazi, aunge kizazi. Wa akhiru da'wana, hiyo ni yangu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.